Bana, tupo na Fido Vato. Mambo ni gani bro?
Ni mzuka, ni mzuka.
Uko poa?
Niko vizuri.
E bana, umepoa, so poa.
Nimepoa, nishapiga manyama nini?
Au sio?
Ah,
E bana, mabraza Arusha mmekaza?
Tumekaza. Wewe legeza, unaweza tunakukaza.
Kuna watu ambao tulifanya nao ninajua ni vijana mnajua, at the same time huenda mnawafuatilia, wakaweka wazi kwamba mabraza wa Arusha kwenye kutoa sapoti, nyie ambao tayari mna majina yenu, tayari mna umaarufu, kutoa sapoti kwa au mayankila inakuwa ni ngumu. Kwa nini inakuwa hivyo?
Sasa si umeshajiita makila, mayankila unasema.
Mimi ndo nimesema yani.
Ah.
So wow, yeah.
Heshima ndo kitu, kila kitu inatakiwa kwenye game. Haijalishi wewe ni nani. Kwa hiyo kama ni wewe unajua ni brother, alafu muheshimu, hawezi kula kitu wowote.
Kwa unataka kusema madogo heshima hakuna yani.
Ah, ndo hivyo tu yani, nimekwambia sio madogo, mtu wote takiwa na heshima. Mimi wala simuongelei dogo wote hapa, sababu yani mimi siwezi ongelea dogo, sababu tayari ni mdogo.
Okay. Na kwa wewe, kwa experience ulionayo kwenye game, kwani unadhani ni ngumu kwa wasanii wa Arusha most of the time kutoboa mpaka wawe na kundi fulani au wawe kwenye kundi fulani?
Watoboe masuruati tu.
Sasa sikutoboa mziki bwana.
Kutoboa nini? Kwani kuna matundu huko kwenye mziki unatoboa?
Kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio. Kwanzia umeanza kufanya mziki wa hip hop, mafanikio makubwa ambayo umepata ni yapi?
Kila kitu na mafanikio yote mpaka ya mbele ya muda ambao hayajui.
Au sio?
Kila kitu naye
Inaonekana.
na nakula na nalala na kila kitu yeah.
Mhm. Ukimzungumzia msanii wa hip hop, it means anaelewa pia freestyle na some stuffs za muziki huo kwa namna yake. Ni dogo nani ambaye wewe unaweza ukaangalia ukasikiliza muziki wake afu ukasema ya huyu mtu ana kitu kwa sasa hivi kwa hii generation?
Hatufanyi mziki wa freestyle sisi. Freestyle sio music, ni upumbavu.
Au sio?
Upumbavu kabisa. Mimi niko hivi, mimi niko hivi. Vipi wewe ambao uko hivi ukicheza unataka uking, njoo tukuishie.
Lakini Alikamwe ametoa milioni 20, anasema ataweka mashindano nani rap mkali wa freestyle na vitu kama hivyo. Yeah.
Mwambie ampe demu wake.
Kipi ambacho exactly ulitaka kufikisha kwa mashabiki zako?
Mziki mzuri watu waruke, na maana inaitwa Gumkuba.
Yeah,
Yaani watu wacheze. Ndio maana nakwambia watu wanatakiwa watengeneze kazi, watu waziruke, zichezwe wapi, sio freestyle. Freestyle huwezi ukapigia watu wakaruka. Freestyle ni kama madada wanabishana.
Wanachamba umbea.
Wanachambana. Sema watoto wa down wana fiti hizo.
Ya wa kiume.
Wanachamba. Kuna wa kiume kule.
Wanachamba umbea.
Wanafiti. Yaani ni kanga tu. Sema pia si wanatembeaga na mataulo kwenye barabara, machallenge yao.
Okay. Okay. Tuwe na hii Fido Vato tangia watu mashabiki wameanza kumsikia, washikaji wameanza kumsikia, lazima kuna changamoto huwa unakutana nazo. Kuna vitu unapitia kama msanii au kama mtu wa kawaida. So una kipi cha kuambia wasela, washikaji, despite of changamoto zote unazopitia?
Hamna changamoto yoyote napitia. Sasa sijui wewe niambie ipi hiyo umeiona.
Ups and downs kwenye maisha si zipo?
Hamna ups and down jomboa.
Okay, basi
Ipi hiyo naye au nikupe hela nini?
kumwambia mshikaji msela anayekufuatilia kwenye harakati zako.
Aendelee hivyo hivyo kunifuatilia kwa sababu harakati zetu ni noma.
Okay.
Na hata tusemi kwamba ni noma sana. Yaani atufuatilia atafurahi.
Chukua hizi basi. Shukran.
Ah, hamna noma.
Thanks for your time.